أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Tunachohitaji tuone hicho. Sisi wakubwa tunahitaji kule heshima, kwenu tunahitaji heshima tu. Mtoto yoyote anachohitaji, mzazi anachohitaji kwa mtoto ni heshima tu basi. Wewe akipata heshima yako wewe utakwenda vizuri zaidi kwako, lakini ikikosekana heshima kwako kwake yeye, huna heshima kwake, upati chochote cha maana.
Sasa katika kikao hiki cha wataalamu pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali, tunataka kuyatafsiri haya mambo, kuangalia namna gani tunaweza tukapeleka athari nzuri katika jamii. Kwa mfano, tunajua kuna kina mama wanafanya biashara ndogo ndogo. Wangapi wamewafikia kuwapa utaalamu ili zile biashara wazifanye zije kuwa na tija? Baada ya miaka miwili mitatu mtu aondokane kufanya biashara katika misingi ambayo isiyokuwa na tija. Lakini tuna vijana wetu wanasoma hapa. Matokeo ya mitihani mbalimbali bado hayajaonyesha kwamba Mtwara ni katika mikoa inayofanya vizuri sana kitaifa. Je, tunafanya jitihada gani kuhakikisha hawa vijana wetu ambao wamepata fursa ya kwenda kwenye shule wanafika mbali zaidi? Lakini tunazo taasisi zetu kama ulivyosema, tuna misikiti hapa, ambapo waumini wengi wako pale. Je, ile misikiti yetu inaendeshwa kwa mifumo mizuri? Misikiti na madrasa, hizi taasisi za kidini zinaendeshwa kwa mifumo mizuri? Sasa wewe kama mtaalamu, sisi kama wataalamu, tuna mambo gani ambayo tunaweza tukayafanya kuhakikisha kwamba vituo hivi vinaendeshwa katika misingi iliyokuwa bora, misingi ya utawala bora, kuwa na mipango madhubuti, kuwa na mifumo mizuri ya fedha na kadhalika.
Leo tuko hapa ukumbi wa mikutano wa Bandari kwa ajili ya mkutano maalum wa mwaka ulioitishwa na kuratibiwa na Jumuiya hiyo ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania. TAMPRO ni jumuiya inayowaunganisha wasomi wa Waislamu Tanzania kwa lengo la kusaidia jamii, maendeleo ya Waislamu na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kama tunavyojua thamani ya mtu mwenye elimu, na ndivyo tunavyofahamu kwamba hao wataalamu au watu wenye elimu endapo watakuwa wameungana zaidi ya mmoja na wakatumia fursa walizonazo ikiwapo elimu kwa ajili ya kusaidia jamii, basi lazima jamii isonge mbele. Na hivyo basi TAMPRO ilianzishwa kwa lengo la kuwaunganisha wasomi Waislamu waweze kutumia fursa zao, hasa fursa ya elimu kwa ajili ya kuwaletea maendeleo Waislamu na kuletea maendeleo taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi kwa kushirikiana na wengine hapa Mtwara tuna jukumu la kuwaunganisha wasomi Waislamu waliopo hapa Mtwara ili waweze kuwa pamoja na kuweza kushiriki katika masuala mbalimbali ya kuleta maendeleo katika jamii ya Kiislamu, lakini pia kujiendeleza wao katika masuala ya msingi ya dini na hasa maisha yao baada ya maisha ya hapa duniani. Tumefanya huu mkutano katika mwezi huu wa 12 tarehe ya 18 kwa sababu sisi kama TAMPRO katika mkoa wetu wa Mtwara tupo katika juhudi kubwa ya kukutana na viongozi, kukutana na wadau Waislamu wa maendeleo kwa ajili ya kujadili changamoto mbalimbali ambazo zimewakabili Waislamu kwa kipindi kirefu, hususan changamoto ambazo zimejitokeza katika hichi kipindi cha mwaka huu wa 2002. Tukishajadili hizo changamoto, tunajaribu kutoa miongozo ya namna ya kupata ufumbuzi wa matatizo hayo na changamoto hizo. Lakini kubwa zaidi sasa ni kushirikisha Waislamu kupata vipaumbele vya kushughulika navyo kwenye jumuiya zao kwa kipindi cha mwaka 2023. Sisi kama TAMPRO Mtwara tayari tuna vipaumbele vyetu vinne kama vile kusaidia watoto wa shule za Mtwara kuepukana na kupata division 0 kupitia programu ya 0 to 0 Delete. Leo tunaweza kusema ni kipaumbele chetu cha kwanza. Lakini kipaumbele chetu cha pili ni elimu ya dini ya Kiislamu shuleni. Tuna programu inaitwa MEP, ni Masjid Education Program. Ni mpango wa kushirikisha misikiti, waumini na maimamu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shule za msingi na sekondari zinapata walimu, zinapata vitabu na watoto wanafundishwa vizuri kwa kutumia resource kutoka katika misikiti ambapo zinatoka kwa waumini wao.